Kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Labda nikutaarifu, nikupe taarifa, nikupe taarifa, nikupe taarifa. Dhambi za huyo mwanamke zimesikika mbinguni. Dhambi za huyo kahaba zimesikika mbinguni. Dhambi za huyo mama wa makahaba zimefika mbinguni. Yesu kwa huruma, Yesu kwa upendo, Yesu kwa neema amewatoa CASFETA kutoka mkoa. Anasema kwamba nendeni wanangu, kabla watu wangu hawajapotea, bado ninawatafuta, bado ninawataka, kabla sijamhukumu, kabla sijawapoteza, kabla sijaja kuangamiza kama Sodoma na Gomora nilivyofanya. Enendeni kwao mkawaambia siku ya leo watoke hiyo sehemu, watoke huko Babeli, maana ni mahali pa machafuko, ni mahali pa machafuko, na dhambi zake zimefika mbinguni, zimesikiwa katika kiti cha enzi. Tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako kwa sauti ya upole, kwa neema ya Mungu, kwa sauti ya kubembeleza tu. Tunakuomba utoke Babeli, tunakuomba utoke Babeli. Leo unaweza ukaona kama vichaa. Ni kwa sababu gani? Anasema sometime au saa nyingine watu wakituona tumeshika Biblia wanadhani ya kwamba ameshachanganyikiwa, yani mimi nishindwe kwenda kuzini eti nashika Biblia. Ameshakuwa vichaa, mimi nishindwe kwenda kulewa eti naenda kusali. Ameshakuwa vichaa, nishindwe kutafuta pesa naenda kusali. Sio vichaa, tumekombolewa na Yesu. Sio vichaa, sio vichaa, tumekombolewa. Sisi ni watu halisia, sisi ni watu halisia. Mwingine anasema vijana wajinga kweli, shindwa kutafuta maisha, unashindwa kutafuta utajiri. Sasa sikiliza, huo utajiri ambao umeenda kuchukua kwa huyo kahaba, huo utajiri ambao umeenda kuchukua Babeli, una gari kwa macho ya nyama, kwa macho ya roho unatembelea jeneza. Una nyumba kwa macho ya nyama, kwa macho ya roho unalala kaburini. Una utajiri kwa macho ya nje, kwa macho ya roho, ndugu yangu, unakula vitu vya kutisha. Jioni ya leo tunakwambia njoo kwa Yesu. Pesa za Yesu hazina masharti. Utajiri wa mbinguni hauna masharti. Uzima wa mbinguni hauna masharti. Kama nina gari, ninatembea kwenye gari halisia. Kama nina elimu, ninakuwa na elimu halisia. Kama nina watoto, wanakuwa ni uzao mteule. Watu wamiliki wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kushangaza, anakwambia wafanyabiashara wametafuta kibali kwa huyo kahaba, matajiri wametafuta kibali kwake, watu ambao wanataka hadhi wametafuta kibali kwake. Sasa cha ajabu na cha kushangaza, umetafuta kibali, amekupa, afu anakupa masharti. Hizo hela hakuna kumsaidia ndugu yeyote. Ni utajiri wa wapi? Ni furaha ya wapi? Alafu hujakaa sawa, anakwambia hizo hela unatakiwa uzilipie. Unalipia nini? Unalipia damu. Lakini mara oh, nataka mtoto. Hapa nakwambia tamka tu. Unataka mtoto aina gani? Nataka wa kiume. Sawa, anakuja. Usijali, mbona kuzimu wapo wengi tu. Naenda kukuchukulia, wapo wengi tu. Naenda kukuchukulia na atakaa ndani yako. Atakaa kweli. Alafu cha ajabu Unakuja kaa na jini ndani, umelihifadhi tu, linakuenjoy tu, unalikuza, unaliliza, linakuenjoy tu. Sio mtoto halali, sio mtoto halali, sio utajiri halali. Ni utajiri gani ambao nakwambia hakuna kusaidia ndugu, ni wa kwako peke yako. Utakula hizo hela zitakupeleka wapi?